Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Agosti 16 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu ni Aures Mtoi. Rais wa Tanzania na Rais wa Afrika Kusini wametumia dakika kadhaa kuzungumzia jinsi milango ilivyo wazi kwa wafanyabiashara na wawekezaji wanavyoweza kunufaika na fursa za uwekezaji hususan katika sekta ya viwanda. Taarifa ya Elizabeth Edward inasomwa studio na Detricia Pamba.
Rais John Magufuli na mgeni wake Cyril Ramaphosa walisema hayo katika hafla iliyojumuisha pia watendaji wanaosimamia taasisi za uwekezaji, sekta binafsi pamoja na wafanyabiashara wa nchi hizo. Mkutano huo wa kunadi vivutio vya uwekezaji ulikuwa sehemu ya mkutano wa Baraza la Wafanyabiashara la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC likikutanisha Tanzania na Afrika Kusini. Ulifanyika jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku tatu kabla ya kufanyika mkutano mkuu wa 39 wa wakuu wa SADC. Rais Magufuli alisema kwa kuwa Afrika Kusini imefanikiwa katika ujenzi wa viwanda kama vya magari, kuna nafasi kwa nchi hiyo kujenga Tanzania.
Polisi Kanda Maalim ya Dar es Salaam nchini Tanzania imezuia mkutano kati ya waandishi wa habari na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambao ulitarajiwa kufanyika Ijumaa ya Agosti 16 mwaka 2019 saa 5 asubuhi. Taarifa ya Peter Elias inasomwa studio na Exaudi Mtei.
Polisi waliwasili makao makuu ya chama hicho cha upinzani na gari yenye namba za usajili T863 DFS wakiwa wamevaa nguo za kiraia na kuzuia mkutano huo. Baadaye gari ya polisi walio na sare waliwasili na kumuhitaji kiongozi yoyote wa chama baada ya kumkosa Zitto. Wakati waandishi wakitawanyika, aliwasili katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ambaye wamemchukua kwa ajili ya mahojiano. Hata hivyo, kabla ya kuchukuliwa na polisi, Ado Shaibu amesema polisi walikwenda nyumbani kwa Zitto kumtafuta kwa ajili ya kumhoji.
Asante sana Exaudi. Habari nyingine ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema uhusiano wa kihistoria kati ya Tanzania na Afrika Kusini umekuwa chachu ya kushirikiana katika majukwaa ya kimataifa, hususan kupambana na ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa umekithiri. Taarifa ya Elizabeth Edward inasoma studio na Elizabeth Joakim.
Kadhalika amesema serikali zote zinatambua ni umoja pekee utakaowezesha kuvuka vizingiti na changamoto mbalimbali zitakazozikabili nchi hizo. Majaliwa amesema hayo Ijumaa Agosti 16 ya mwaka 2019 katika chuo cha Solomon Mahlangu kilichopo Mazimbu, Morogoro nchini Tanzania wakati wa ziara ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Amesema nchi hizo zimekuwa na uhusiano wa muda mrefu wa kihistoria ambao umechagizwa na eneo la Mazimbu ambalo lilitumika kama kituo cha wapigania uhuru wa Afrika Kusini kujifunza namna ya kupambana.
Na tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani, wakati kukiwa na taarifa za sintofahamu kuhusu kifo cha msanii wa muziki nchini Tanzania Abdallah Matimbwa maarufu Mbalamwezi. Mjomba wa msanii huyo amesema familia haijui chochote kuhusu kijana wao. Taarifa ya Nasra Abdalla inasomwa studio na David Moses.
Akizungumza na MCL Digital leo, mjomba wa Mbalamwezi aliyejitambulisha kwa jina la Chifu Mponda amesema taarifa za kifo hicho wamezipata usiku wa kuamkia leo saa 8 usiku. Mponda amesema kwa mara ya mwisho waliwasiliana na Mbalamwezi wiki moja iliyopita na kwa sauti yake alionekana ni mzima wa afya. Amesema hata taarifa zenyewe hajazipata kiundani. Anasubiri waliokwenda hospitali ya taifa Muhimbili, Dar es Salaam kutambua mwili na kufuatilia mengineyo ili kuelewa nini kimetokea. Enzi za uhai wake Mbalamwezi akiwa na kundi la The Mafik walitesa na vibao mbalimbali ikiwemo Niwaze walioimba na Ruby na kutambulisha vema kwenye soko la mziki.
Unajua binadamu, unajua huko inapotokea mtu kafariki, mara nyingi watu wanakuwa waoga kuzungumzia kitu kilichokuwa kweli au kitu sahihi.
Naona kwa sababu wao walivyokuja walikuja na ndugu yake anaitwa Isa. Kwa walivyokuja kama mida saa 7 hivi ya usiku, wakaja akanigongea mimi, akaniambia bwana kuna shida. Kwa hiyo nilipotoka nje kakaa, kuna shida gani? Akaniambia bwana Dula tulimtafuta lakini leo ameonekana Dula amefariki. Sasa walipokuja wakatuelezea tu muktasari wa jinsi Dula walimwacha, nasema kwamba kuna wenzie, nasema asubuhi walimwacha kalala, walikuwa sijui na safari walikuwa wanataka kwenda. Kwa hiyo baada ya kwenda wakamwamsha, akamwambia bwana sisi tunaenda safari. Akamwambia mimi bwana leo siendi, naona nitabaki nimelala. Sawa, wale kabidi waondoke. Sasa walipoondoka hatujui tena baadaye walirudi muda gani, lakini waliporudi walikuta mlango umefungwa cha nje. Naona walipoangalia Dula hajamuona. Kumbe yao walivyotoka naye katoka. Lakini walipoangalia wakakuta gita hamna. Unaona? Kwa akasema labda yupo katika mishemishe. Kwa hiyo walipokaa mpaka usiku akaona mbona mpaka usiku, leo ya asubuhi inakuwaje? Kuna kasoro. Ndio kabidi waanze kufuatilia sasa. Katika kufuatilia bahati nzuri wakasema ngoja tujaribu tena simu, kwa msemo wao, ngoja tena tujaribu simu. Kujaribu tena simu, ndo simu inaita. Kuita akapokea mtu ambaye yeye anasema kwamba kulikuwa walipita watu asubuhi wakamwamsha, wakamgongea, bwana hapa nje kuna zali, wewe mwa umelala tu. Kaambia zali gani? Kaambia we toka. Kutoka ndo anakuta gita na simu. Kwa hiyo alichofanya kachukua lile gita na simu. Kwa hiyo gita alipeleka ofisi ya serikali ya mtaa, simu akabaki nayo. Kwa hiyo simu sasa ndo baada ya kutafuta siku nyingi, zile siku mbili tatu, siku hiyo sasa ndo anapiga juzi, naona anapiga ndo wanampata huyo bwana.
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumefikia tamati ya MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.